Majina naitwa Gilbert David Mwasambo, mimi ndio mkuu wa operation ya uondoaji watu katika Wakala Majengo Tanzania. Lakini pia nafasi yangu ni mkaguzi mkuu wa ndani wa TBA. Tumefika hapa Wazo kwa ajili ya kuondoa wateja ambao wanakaa kwenye nyumba 238. Wateja hao tangia nyumba zirejeshwe TBA wamekuwa hawalipi kodi. Kwa hiyo serikali inahitaji fedha na wao wahitaji kitendo cha kutokulipa manake huna yani shida na hiyo nyumba. Kwa hiyo ni bora tumpe yule ambaye mwenye shida ili aweze kukaa na aweze kulipa kodi. Na ukiangalia kodi zenyewe ni ndogo kulingana na kodi za serikali. Kuna kodi ambazo zinaanzia shilingi 50,000, 100,000, kuna 50,000, 70,000, 100,000, 150,000, 250,000 kulingana na ukubwa wa nyumba. Lakini watu wao wamekuwa ni makaidi. Sasa deni limefika zaidi ya bilioni 1.6, jambo ambalo kama wakala majengo hatuwezi kuvumilia. Ndio maana tumeamua kuondoa ili tuwape wengine hizo nyumba. Sio kwamba hawana taarifa. Tulishawapa taarifa mara kadhaa kwa njia ya barua, lakini walichokuwa nakifanya wakishapata tu ile barua wanakimbilia mahakamani kuweka zuio. Sasa ni kwamba tumewapa taarifa juzi ya kwamba tutaondoa, na nadhani mmesikia kwenye vyombo vya habari jana kwamba tulikuwa Ilala, tulikuwa pia Sida pale, tukaenda na Mikocheni, lakini pia ilikuwa ni zoezi pia la Wazo. Kwa pia kupitia vyombo vya habari walishaipata hiyo taarifa. Hawezi kusema kwamba wasikilizi wote taarifa habari. Kwa hiyo tumeshazungumza kwenye vyombo vya habari na taarifa wameshaipata. Kwa hiyo sasa hivi tunarejesha nyumba. Lakini hatumtoi mtu kusema kwamba tunamkomoa, hapana. Kama ana fedha aje, tunampa control number, analipa, anaendelea kuishi kwenye nyumba. Kwa upande wa wakala wa majengo hatuna hizo taarifa, lakini pia kama tungepata taarifa, serikali na utaratibu wake. Nadhani kama mngekuwa na historia, Dodoma tulishawahi kutoa nyumba kwa watu ambao wana matatizo. Pia wale watu ambao wanakaa katika mazingira ambayo hatarishi huwa tunawahamisha, tunawapa nyumba sehemu nyingine. Huwa hatujali ukubwa, anaweza kukaa kwenye nyumba ya chumba kimoja, lakini tukampa nyumba ya vyumba vitatu. Ile zoezi linaendelea. Leo tuko Dar es Salaam, Jumatatu tutakuwa mkoa wa Pwani ambapo kuna nyumba zetu Pwani, Bagamoyo na Kibiti. Tutafanya, baadaye tutaenda Morogoro, tutaelekea Dodoma, tutaelekea Kilimanjaro, Tanga na Arusha na Mwanza, na alafu tutazunguka nchi nzima kulingana na madeni yalivyo makubwa.
Kwa majina anaitwa Mr. Henry Philip Macha, ni katibu wa Wazo huku, kwa sababu tuna taasisi yetu inaitwa Wazo Association na mimi ni katibu wake. Hili swala la makazi kati ya sisi na serikali ni tatizo ambalo limeanza muda mrefu sana, na tumekuwa kwenye kesi toka mwaka 2016, tumeenda kwenye kesi hadi mwaka jana. Mwaka jana mwezi wa kwanza tuliweza kwenda wizarani Dodoma na tukaonana na waziri, katibu mkuu wa wizara, na tukaongea mengi kuhusiana na makazi ya huku na wakazi wa humu katika hizi nyumba tunazoishi, na maelekezo yalitolewa kwamba TBA wasifanye utaratibu wote wa kuja kututoa huku kwa nguvu, sababu kuna maelekezo yalifanyika kwamba waje wafanye uhakiki upya, wakae vikao na sisi tukubaliane utaratibu mpya na mzuri wa kuendesha makazi ya huku kati ya sisi na wao. Lakini tulivyorudi huku hawakuwahi kufanya huo utaratibu, na hata maelekezo yale ambayo tulipewa kutoka Dodoma hawakuwahi kufanya. Matokeo yake walikuja wakaanza kutoa notice na lile zoezi tulilizima. Ikatokea tena baada ya kulizima ile zoezi la kutoa notice, tukaenda tukakaa kikao na wao TBA wenyewe na tukakubaliana nao vizuri. Kuna mambo ambayo tulikubaliana nao, lakini baada ya kile kikao hawakufanya kile ambacho tulikubaliana kwamba tutakuja tutafanya pamoja huko.
Wenyewe huyu kijana ameenda wapi? Wa TBA moja hapo ameshika karatasi. Umeona? Amekuja paka humo ndani. Walipofika nikasema ndio anaumwa mume wangu. Wakasema basi nikasema twendeni. Twendeni ingieni paka ndani. Wakaingia paka ndani. Wakamuona hivi wanamsemesha haongei. Nikasema mmeprove tayari kama haongei. Ndio tatizo, ndio leta barua, mimi sijaongopa. Kulipa haki. Sasa kipindi hiki kilikuwa miaka 3, umeona sasa. Kipindi hicho nilichoenda ana miaka 7 huwa 7. Tangu 2014 mwezi wa 9. Ni naye hapa nahangaika naye. Umeona? Paka hii turubai, si mnaona hii turubai? Alikuwa anavujiwa humo. Nimeenda jamani nyumba ile vipi? Hamna majibu. Nikanunua turubai ndio nimezeka hilo turubai. Maana ilikuwa inavujiwa na shindwa hata nimpeleke wapi huyu.
Na kuweka bati katika dimeti zile sheria waliosema msiweke kitu chochote hapo juu. Lakini kujihifadhi nikaweka nini? Turubai kwa ajili ya huyu mgonjwa. Maana ni kuvujiwa, kisha anza kuvuja ni magodoro, tumesimama na mgonjwa hivi. Ni siku zote ndio tatizo hili. Lakini mimi wangeniambia mapema, ningejiandaa nichukue dokumenti. Ndio sheria ya serikali. Ningebeba dokumenti nikapeleka kule, jamani. Ile hali mmekuja ndio. Lakini mgonjwa wangu ndio vile mpaka saa hizi yupo.
Kwa majina naitwa Ibrahim Salum. Mimi ni mwalimu wa masomo ya chemistry na biology. Hii imesajiliwa kama shule ya QT na nasari. Kuhusu malipo au wameingiaje hapa mi sijui, kwa sababu mimi ni mwalimu, ingawa nimekuta mabango kama hayo kwamba hiki ni kituo kimesajiliwa kama nasari na kimesajiliwa kama QT, maana yake tunafanya kazi. Kiukweli ni changamoto kwa sababu kama mimi ni mwalimu ambaye niseme nimeajiriwa, napata kipato changu hapa. Sasa ikitokea kama hivyo wanafunzi wanaondoka, maana yake na mimi narudi nyumbani. Sijui mwisho wa siku hao watoto wanalipa ada. Sasa mwisho wa siku sijui tunawapeleka wapi, na mimi mwenyewe sijui naishije sasa hivi.
Sijui tumeelewana kaka? Sizuii, lakini natoa maelekezo tu ya kawaida. Siharibu kaka, mimi natoa tu maelekezo.
Nivipange, niondolee maiki yako. Nipange vitu vyangu vikae vizuri, nipate kuvipaki. Sasa mnanistukiza hivi. Nitajipanga saa ngapi? Hebu tunaombeni tu tutumie ule ubinadamu. Mimi nitavipanga vitu vyangu saa ngapi?
Hata kama ni wewe ungekuwa ni kwako, huwezi kuvamiwa hivi hivi.
Kwani ni kuingilia hivi hivi tu pap?
Kuna taratibu zake.
Toa nje, toa nje na hiki na hiki.
Kwani mtu anakataa kutoka hapa?
Taratibu ziko wapi ndugu zangu? Tunaomba tumfuate taratibu. Hatukatai kutoka. Lakini mbona hatuna ule nani?
Halafu
Ubinadamu kunipa taarifa fulani, subiri siku fulani uje utoe.